Kundi la pili la wachezaji wa klabu ya Yanga limewasili kunako siku hii ya leo tayari kabisa kwa ajili ya kujiunga na wachezaji ambao walisafiri tokea siku ya hapo jana kuelekea kule nchini Algeria kwa ajili ya mchezo dhidi ya CR Belouizdad siku ya Ijumaa tarehe 24. Huu ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa wanakwenda kuanza ile kampeni ya hatua ya makundi na kwenda kuzungumza na mwalimu wa mpira kocha Tigana Lukinja. Tazungumza naye mambo mengi, lakini mtazamo wake kwa namna ambavyo anautazama mchezo huu kuelekea Novemba 24 Yanga dhidi ya CR Belouizdad. Langu jina ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adamu Almasi. Kocha, uko vizuri?
Naam, mimi niko poa kabisa.
Mambo yanakwendaje?
Ya, naenda vizuri mpaka muda huu tunashukuru Mungu kila kitu kiko poa.
Ndio. Yanga wako tayari nchini Algeria, lakini namna ambavyo wamesafiri na namna ambavyo tunazungumzia maandalizi jinsi yalivyokuwa, kwa sababu baadhi ya wachezaji walikuwa kwenye timu za taifa na wengine ndio walikuwa kambini. Hii inampa ugumu kiasi gani kocha wakati wa kuandaa kikosi chake?
Yes, kwanza sababu za kwenda kwa makundi, unaona kwamba kulikuwa kuna ulazima huo kwa sababu kuna wachezaji wengi walikuwa kwenye international duties, kwa lazima wawajibikie, wamwajibikie, wanasema bwana wa kwanza ambaye ni national team, then warejee kwenye ngazi ya klabu. Sasa kiufundi huwa ina athiri kwa maana moja au nyingine, kwa sababu the way ambavyo timu inakuwa pamoja muda mrefu, kuzoeana kwa wachezaji, kupendana, kutengeneza upendo, kutengeneza game mentality kabla ya mchezo mnaweza kuianza hivyo. Maana yake sasa hivi katika kempu atakavyorejea mchezaji ambaye alikuwa national team, stori zake zitakuwa za national team sana wakati wenzake wanazungumza kwenye mpango wa mchezo. Kwa hiyo kama mwalimu sipendi kuwakosa wachezaji kwa muda mwafaka anapotengeneza kitu kikubwa kuelekea mchezo mkubwa kama huo.
Vipi uchovu unaweza kuwaathiri Yanga, kwa sababu kuna wachezaji ambao tumeshuhudia wakitumika dakika 90 kwenye mechi mbili hizi za Taifa Stars?
Yes, uchovu actually ni mkusanyiko. Kwanza tu kitu tunachoita fatigue kwenye football ni mkusanyiko wa viuji uchovu tofauti vinavyoweza kusababishwa na safari, vinavyoweza kusababishwa na mechi zenye intensity ya hali ya juu. Lakini kwa hii naweza kusema ni mapema sana mchezaji kuundergo uchovu, kwa sababu hata kwenye ligi kuu tu ndo kwanza tuna michezo chini ya 10, michezo 7, michezo 9. Kwa hiyo bado hawajafikia kwenye purukushani zile za kusema mwili unahitaji mapumziko, kwa sababu ndio kama tuseme kama msimu umeanza. Hizi game chache walizocheza intensity yake ilikuwa iko juu, lakini haziwezi kuleta uchovu. Ndio maana mchezaji anafanya mazoezi ya fitness kwa ajili ya kumfanya aweze kuhimili dakika 90 kadha wa kadhaa, lakini baadaye au mwishoni mwa msimu au kuna wakati ndo atafesi uchovu kama kuna mechi nyingi ambazo amecheza.
Tutazame sasa mchezo wenyewe, Yanga na CR Belouizdad. Yanga wanaweza kuwa na advantage yoyote wanapokwenda kuingia katika mchezo huu?
Yes, advantage iko kubwa sana. Yanga kwa sasa ni kama familia, combination imekubali, combination on defensive, uwezo wa kujilinda kwa kutumia chain, uwezo wa kuattack kwa kupitia midfielders, uwezo wa kuattack kwa kupitia washambuliaji uko juu sana kwa Yanga kwa sasa. Kuna wachezaji tunasema kama mwalimu Gamondi amebahatika kupata wachezaji ambao wanaenda kwenye climax yao. Unapopata wachezaji wanaenda kwenye climax yao watatu wanne ni faida sana kwa timu. Muangalie Maxi, muangalie Aziz Ki, muangalie Pacome, the rest kama Aucho, muangalie mtu kama Mudathiri. Yani wamekamata momentum ya mchezo katika kipindi hichi. Sasa ni faida unapokamata watatu wanne watano ndani ya timu, ina maana timu yako itakuwa na uwezo mzuri wa kucheza.
Tuzungumzie aina ya wachezaji wa Yanga na michuano ambayo wako nako sasa hivi, kwa sababu wamekuwa na malengo nayo makubwa. Exposure ya wachezaji inaweza kuwa inaobeba zaidi, natarajia kupitia hiki ama walichokifanya msimu uliopita wanaweza wakafanya vizuri.
Yes. Yes, kila alichokifanya msimu uliopita huu ndio mwendelezo wake. Wamegain confidence kwamba nasi tulicheza finali, ni sawa na tunasema makamu bingwa. Makamu bingwa kwa sababu ubingwa wa kupata wao walipata opponent wao. Kwa wanasema katika level waliofikia na wao wangeweza kuwa mabingwa, lakini bahati mbaya iliyoje ni kwamba hawajapata ubingwa. Kwa hiyo confidence inaongezeka, kumbe ubingwa uko open kwa timu yoyote yenye bidii, juhudi, maarifa, qualities ya players, quality ya benchi la ufundi, tunasema scientific training na vitu kadha wa kadhaa. Kwa hiyo mafanikio ya msimu uliopita yanawachochea Yanga kufanya vizuri katika msimu huu, na ikiwezekana kujitathmini wenyewe na kutatua matatizo ambayo msimu uliopita yalitokea. Unajua Yanga wengi wanasahau kwamba ni mshindi wa mechi ya fainali, pamoja na kwamba alipoteza kikanuni. Kwa hiyo ile discipline ya kutumia matumizi mazuri ya uwanja wa nyumbani asingeruhusu huku, ndio vitu kama hivyo ambavyo wanatakiwa kujitathmini na kuvirekebisha msimu huu akapambana.
CR Belouizdad ni timu ya namna gani na inakwenda kukutana na Yanga ya namna gani?
Yes, Belouizdad cha kwanza unachotakiwa kufahamu ni timu ambayo ina vipaji, kwa sababu wenzetu vipaji vyenye mwendelezo. Wenzetu wana full academy ambazo sio kituo cha kulelea watoto, hapana, ni academy kwa maana ya mahitaji ya academy kuwepo. Lakini pia kaskazini na huko Afrika ya Kusini, jangwa la Sahara na kwingineko, football ina tofauti. Kwa hiyo wenzetu wanakuwa wameadvance kwenye knowledge ya mchezo wenyewe, iwemo kufundishwa na maexpert wakubwa na vitu kadha wa kadhaa. Kwa hiyo Yanga ile wanatakiwa kulichukua kama tahadhari kwamba wanaenda kucheza na timu bora, lakini na wao kwa sasa kwa sababu wako bora, ndio maana naona itatakiwa discipline ya mchezo kwenye siku husika, uwezo wa kukaba, uwezo wa kutengeneza mashambulizi na kuyahitimisha mashambulizi. Unaweza ukawa bora kwenye build up ukatengeneza mashambulizi hata mipira 10 ikafika, lakini kama hutakuwa makini kwenye kumalizia, kazi yako haitatathminika kama umeifanya vizuri. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo Young Africans anatakiwa kuvifanya.
Tukitazama kwa ujumla kampeni hii ambayo wanakwenda kuianza na CR Belouizdad na timu nyingine ambazo wako nazo kwenye kundi moja, unadhani Yanga wanaweza wakafanikiwa kufikia yale malengo ambayo wanayatamani kwa timu ambazo wanakwenda kuziface?
Yes, actually katika kundi lao Ahly ndio mgumu na ni mtu wa kupewa heshima yake ya tofauti, utake au ustake. Kwa hiyo wao watengeneze mpango wa ushiriki wao unaotaka kuambatana na Al Ahly kwenye hatua ya robo finali. Unajua makundi yako manne, timu zinazofuzu ni mbili. Sasa wengi hapo wanachanganya na hii situation iliyopo kwenye World Cup kwamba kundi moja anayefuzu mtu mmoja. Sasa huku Yanga ana nafasi kwenye discipline ya hali ya juu. Unaweza kumwachia ufalme wake Ahly ukabato mpaka utakapokomea, lakini hawa wengine like Belouizdad na wenzake kwenye kundi usiwaache. Belouizdad ana deserve kuwachangia Yanga kuanzia pointi 4, sare moja na ushindi moja kwa Yanga. Kama ata decide kuchukulia ushindi away sawa, kama ata decide kuchukulia ushindi nyumbani, lakini make sure katika mechi zake mbili hizi anachukua pointi 4. Maana yake atakuwa na nafasi kubwa sana ya kufuzu na Ahly, lakini mimi Ahly ndani ya kundi nimemtanguliza.
Tukiachana na Young Africans, tuwatazame Simba Sport Club na wenyewe wakiwa na kibarua na ASEC siku ya Jumamosi. Kwa hali unayoiona kwa Simba na kampeni ya ligi ya mabingwa wa hatua ya makundi walionayo, safari hii wanaweza wakafanya vizuri?
Ya, Simba anaweza kufanya vizuri pia, japo atakuwa na kazi kubwa ili kufanya vizuri kwa sababu wamekuwa demoralized sana na matokeo waliyopata kwa Young Africans, na wengi wanaona kama Simba si wazuri kwa sababu ya kuruhusu kichapo cha bao 5. Ile ni domestic league na hii ni international league. Kwa hiyo michuano ya kimataifa ina aina yake approaching. Simba ni mzuri sana tunapokuja kwenye mata ya kimataifa. Kwa hiyo anaweza kuangalia amemisbehave wapi, aweze kurekebisha timu yake. Kitu cha kwanza ni kutrain team kwenye speed. Moja ya factor ambayo inawasumbua Simba ni speed ya squad. Hii ndio inaweza ikawa inatokana na sababu nyingine nyingi zilizopo ndani ya squad ya Simba. Cha kwanza ukiweza kutengeneza speed ya team, mahitaji. Unajua mpira wa sasa asikongopee mtu, yani speed ndio kila kitu. Kwa hiyo Simba anatakiwa kutrain hapa, yani wale mafizio wao pamoja na fitness coach, mwalimu aitengeneze timu hiyo kwenye transition iwe quick, dakika ndani sekunde 3 imefanya jambo kubwa, ime defense, imechukua mpira, imepandisha, inawezekana wakafanya vizuri pia.
Kwa namna kwa siku za Simba wanakwenda kukutana na timu ambayo inauchezea sana mpira lakini pia ina kasi zaidi pindi ambako wanakuwa wanafika katika zoni ya mpinzani wao. Simba wanaweza vipi kuzuia ikiwa kwa siku za hivi karibuni defense yao imeonekana kuwa mbovu kidogo?
Yes, Waswahili wanasema dawa ya moto ni moto. Ile speed na wewe itrain, speed unaitengeneza. Wapo wachezaji by nature wanazaliwa na speed kwenye utendaji wa mambo yao, wanafanya kwa haraka, lakini ni lazima utrain pia. Umepewa kipaji na Mwenyezi Mungu cha kuwa na speed katika michezo, lakini lazima utrain. Na yule ambao hajapewa kipaji anaweza kutrain kuinyanyua standard yake. Siku hizi mpira umeadvance sana. Kuna vyombo vya kisasa vinavyoweza kusupport ukaijua level yako ya fitness kwenye kupambana. Kuna kitu tunaita catapult vest ambao sasa hivi nafurahi kuona timu nyingi za Tanzania zinavaa, ambao ina GPS inasoma standard ya mtu. Kwa hiyo kama unaenda kucheza na opponent ambaye standard yake kwenye speed iko hivi na hivi, na una train according to mpinzani. Kwa hiyo hili linaweza kusovika, japo yule ambaye ana wachezaji Wenye asili ya spidi kama like Tanzania unazungumza kina Msuva walivyokuwa, kina Ngasa vile, kina Kichuya pale Simba Sports, kina mdogo wangu mmoja Singano. Ukipata wale ambao nature wamezaliwa na spidi, alafu ukawaongezea science ya mchezo, matendo yao akawafanya kwa spidi, basi unaweza ukawa na faida mara mbili. Lakini swala la Simba kuwa chini ya spidi, wanaweza kabisa kuitengeneza.
Mpaka sasa kuna asilimia chache za Simba kumtangaza kocha na akawepo kwenye mchezo siku ya Jumamosi. Kadena na mwenzio Matola, unadhani wana kazi gani ya kuifanya na kuwatengeneza wachezaji kwa hivi sasa?
Yes, swali zuri sana. Cha kwanza ni saikolojia kwa wachezaji. Baba kwenye familia ameondoka, lazima waikubali hali, na katika maisha ya football ipo hiyo. Kwa mfano unazungumza mchezaji like mtu kama Ntibanzokiza, katika karia amekaa kwa ushindani zaidi ya miaka kama 15 mpaka 20. Ameshakutana na kadhia hizi za kocha aliyemwamini kuondolewa. Kuna kocha kuna muda mnampenda kama mzazi, inajua inaleta unyong'onyi, lakini lazima hawa Matola na mwenzake Kadena waanze kwenye ujenzi wa saikolojia. Wachezaji waipokee, wakubali kuitumikia, wakubali kufanya kazi na huyu, na wawe na desire pia ya kufanya kazi na kocha atakayekuja, ikiwemo wao katika wakati wanashikilia timu.
Kocha, nikushukuru sana, siku njema.
Okay, asante sana.
Asante bwana. Mtazamaji, huyo ni kocha Tigana Lukinja akitupa mtazamo wake wa namna ambavyo anatazama Simba na Yanga katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa wiki hii wanakwenda kuianza kampeni, kila mmoja mmoja akiwa ugenini, ikimaanisha Young Africans, na mmoja Simba Sport Club akiwa nyumbani. Simba na kibarua na ASEC Mimosas kwa mara nyingine tena wanakutana. Mara ya mwisho ASEC alipoweka mguu wake hapa Tanzania aliondoka na kichapo cha goli 3. Yanga wanakwenda kwa CR Belouizdad kule nchini Algeria. Tuziombee timu zetu hizi ambazo ndizo wawakilishi wa Tanzania katika michuano hii ya ligi ya mabingwa, na tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Kama kawaida, mimi ni Teddy Tino ambaye niko hapa kuletea taarifa zote za kimichezo, na nyuma ya kamera ambaye anahakikisha kila kitu na picha nzuri unaitazama kwa uzuri na yenye uangavu, huyo ni Adam Almasi.